Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Sport Info, zile stories za kwenye mitandao ya kijamii, story ambazo zina break the internet, ndicho kitu ambacho tunakuletea. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Kuna taarifa ambayo naona inaendelea kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mdhamini wa Yanga kambini kwa Ihefu siku chache kabla ya mechi kati yao. Na hii ameandika Jemedari Saidi pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba inatia mashaka. Jemedari kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba Waziri wa Fedha wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ametembelea kambi ya timu ya Ihefu ambayo inajiandaa kucheza na Yanga hapo tarehe 17 Machi 2024 uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mwigulu ni mwanamichezo na mwanachama wa klabu ya Yanga aliye pia mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo kongwe kubwa sana hapa nchini. Mjumbe mwingine ni Anthony Mavunde ambaye ni waziri wa madini wa Tanzania na George Huruma Mkuchika ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalum. Kumekuwa na maneno kwamba klabu ya Ihefu imeuzwa kutoka kwa wamiliki wake na sasa imenunuliwa mkoani Singida na ndio maana imehamia uwanja wa CCM Liti na kuacha uwanja wa zamani wa Highland Estates. Mwigulu pia ni mbunge wa Iramba Magharibi, jimbo ambalo liko mkoani Singida. CEO wa bodi ya ligi kuu ndugu Almas Jumapili Kasongo alipoulizwa kuhusu timu ya Ihefu kuuzwa kumilikiwa huko mkoani Singida alisema hajui kuhusu hilo na akataka tusiishi kwa hofu na dhana, tunaomba asome alama za nyakati, lakini pia ni hatari kwa namna mpira wetu unavyoendeshwa. Kama afisa mtendaji mkuu wa ligi, kuna mambo nyeti yanampita na hajui kabisa wala hawajibiki kuyajua. Pichani ni Mheshimiwa Mwigulu akipozi kupiga picha na baadhi ya wachezaji wa Ihefu katika kile kinachoelezwa kutoa hamasa kwa timu hiyo ambayo inacheza na timu yake ya Yanga. Kikatiba, bodi ya wadhamini yani trustees ndio wenye mali. Mpira wetu una mwendo mrefu kufikia uweledi wa kweli, tuambiane ukweli hata kama unauma. Hii sio sawa kwa mdhamini kwenda kwenye kambi ya timu inayocheza na timu yako, inatengeneza mashaka makubwa. Tuweke hisia kando. Bin Kazumari Mpita, the voice of the voiceless, ndio kitu ambacho amekiandika leo kupitia peji yake ya Instagram. Wewe una mashaka katika hili ambalo ameliandika pia Bin Kazumari, the voice of the voiceless, mdhamini kwenda kwenye kambi ya Ihefu ambayo inasemekana imeuzwa pale mkoani Singida. Na hapa anamzungumzia waziri wa fedha wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ametembelea kambi ya Ihefu ambayo inajiandaa kucheza na Yanga hapo kesho, ambapo itakuwa ni tarehe 17 2024 katika dimba la Azam Complex. Na tunakumbuka mchezo wa mwanzo Young Africans alipoteza katika duru ya kwanza ya mechi 15 za mwanzo kwa bao 2-1 pale Highland Estate Mbeya, timu hiyo ikiwa inatumia uwanja pale Mbeya. Sasa inasemekana imeuzwa, lakini mechi ya marudiano kwenye duru la pili itachezwa Azam Complex. Kwenye hilo nayo una mashaka nayo, tuachie hapo chini maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024, na interview tayari zimeanza shuleni pale kila siku kasoro siku ya Jumapili tu kwa gharama ya shilingi 20,000. Lakini pia form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri ya kuvutia, vyumba vya madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi ya kisasa na maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote. Na mbali na hapo, wana walimu wenye weledi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ambao wanatoa katika michepuo ya sayansi, biashara na sanaa.
Na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4, alama ambazo zinamwezesha kujiunga na kidato cha 5, kwani matokeo ya mtihani wa mwisho kidato cha 4 kila mwaka wanafunzi wanapata alama nzuri wote na kujiunga na kidato cha 5. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yetu ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.